Shirika la SHOFCO lawaleta pamoja vikundi vya kina mama kuelimisha kuhusiana na malengo yao Isiolo na vilevile ili kuwaboresha kiuchumi. Ikiwa ni juhudi za kuwaboresha na kuwastawisha kina mama hapa Isiolo, shirika la Shining Hope for Communities SHOFCO imewaleta pamoja vikundi 100 kutoka wadi ya Bulapesa ambao walio chini ya mwavuli wa Tupendane CBO kwa lengo la kuelimisha kuhusiana na kuungana na shirika hilo kuunda mwavuli mmoja mkubwa ambao watakuwa na afisi itakayokuwa wakifanya shughuli zao na kisha wawe wakifaidika na ufadhili kutoka shirika hilo. Haya yameelezwa na Bi Ralia Ali Mohamed ambaye ni mwezeshaji wa shirika la SHOFCO.
Tukitengeneza grupu zetu hapa, tutakuja kupata ofisi yetu hapa, na ile kitu nilikuwa nawasomesha yote, tunafanya nini? Tunaipata hapa. Nadhani hakuna mtu angetaka faida, si ni kweli? So SHOFCO inawaletea faida. So mimi ni kile ningeomba ni muingie kikundi. Hii kikundi vijana wanaweza ingia, wazee wanaweza ingia, wamama wanaweza ingia, si ya wamama peke yake, ni ya kila mtu. Saa hii pali tuko mayouth tunawasomesha ma colleges. Unaona? Unaona unalipa hiyo 100 yako ya kila mwezi, lakini mtoto wako anachukuliwa pale anasoma for 6 months, akimaliza anatafuta job, si ndio? Hataenda kutangatanga, hataenda kufuata njia mbaya, hataenda kufanya nini, si ndio? So hiyo ndio mafanikio mzazi analilia, kwa sababu tukiangalia mapato wengi ya watu wetu, pengine hauna pesa ya kutosha. Mtoto amesoma amemaliza form 4, ameenda kurandaranda. Mtoto amemaliza class 8 ameshindwa na kufikisha kule kwingine, si ndio? Ameenda kurandaranda. So kuliko mtoto arandarande, ndio tumekuja kwa pamoja, niwasomeshe vizuri, tukae chini niwasomeshe vizuri, alafu mfanye nini? Tuendelee. Mmekubaliana na mimi? Ni san? San?
Hata hivyo, Bi Halima Guyo ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa vikundi hivyo kwa jina Tupendane CBO amesema kwamba anaunga mkono malengo na azma ya SHOFCO kuwaboresha kina mama hapa Isiolo ambao vilevile watakuwa wakifaidika na ufadhili wa shirika hilo na pia kuanzisha afisi itakayowahudumia.
Sisi tumekutana, niko na group 100 ambaye ni wamama kutoka Safi Estate mpaka kambi juu. Tumekubali SHOFCO, tunawakaribisha, tunaomba watufungulilie ofisi hapa, wakuje washike wamama wa Isiolo mkono. Tumesema wamama wako chini wa Isiolo, ile maendeleo wamefanyia Nairobi, tunaomba wakuje wafanyie Isiolo pia. Isiolo wamama wako chini, tunawakaribisha, tunaomba watufungulilie ofisi hapa. Naomba kama chair lady, tunawakaribisha, tumewaunga mkono, tuko pamoja.
Kauli yake Halima imeungwa mkono na Mary Nkirote ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Isiolo Catering Self Help Group ambaye amesema na kutoa shukurani kwa SHOFCO kuelimisha akina mama wa vikundi hivyo kuhusiana na shirika hili na kutoa ushuhuda wa kunufaika na ufadhili wao.
Shukuru sana kwa hii nini imekuja Isiolo inaitwa SHOFCO. Nimekuwa nikitembelea familia yangu, I'm from Kibera. Familia yangu wenye wako huko wamefaidika sana na hii kitu. Nimeishi kuomba, naweza sema ni maombi ile nimekuwa nikiomba, Mungu amejibu. Tukiwa embrace, tutafurahia hiyo matunda ya SHOFCO. Hiyo tu ndo ningependa kuwaambia watu wa Isiolo, tushikaneni, tusiache ituponyoke. Tafadhalini tusiache ituponyoke, kwa sababu nimeshuhudia watoto wamesomeshwa na SHOFCO. Nimeshuhudia wazazi watu wamefaidika na hii SHOFCO huko Kibera. Mimi naongelea Kibera sababu nimeona familia yangu pia wamesaidika na hii kitu. Boreholes zenye wamechimbia watu, hata juzi venye kulikuwa na hii flood, wamesaidika, wanaletewa chakula. Yani unaletewa chakula tu paka kwa nyumba, si ati unakimbizana vile tunakimbizananga na machakula huku. Hiyo unaletewa pakti yako paka kwa nyumba. Yani ni mtu sijui tuseme ni Mungu alimshukisha ama ni tuseme ako na roho ya utu huyo mwenye anasaidia hii kikundi. SHOFCO ni NGO yenye itatuinua zaidi ya kila NGO ile mimi nimeshuhudia.
Aidha, Bi Roslyn Kemunto kutoka jamii ya Abagusi ameeleza matumaini yake kwamba kupitia kuungana kwa vikundi hivyo 100 na kujisajili katika SHOFCO itawafaidi kiuchumi na kuboresha vikundi hivyo.
Sisi Isiolo tuko nyuma. Na vile tulianza hii grupu kuunganisha, inakaa kama Mungu anaweza tutumania malaika ili tuweze kuendelea. Unajua huwezi tafutwa, tulianza kujiunga pamoja, tunaona Mungu ameanza kututumia malaika. Mkiwa kama nyinyi mnapata sasa kama hiyo nini hiyo NGO, huyu madam anasema hapa Isiolo ni kwao. So sisi tunajiunga hii vikundi kwa 100 na itakuwa zaidi kwa sababu wengine bado hawajakuja ili waweze kusaidika, na utaendelea kufundisha kwa sababu kwa darasa unajua tutasika mara moja. Tutaendelea kufunza wengine hivyo hivyo mpaka mtu asikanishe kabisa ajue sababu hawa ni viongozi, wasike kila kitu ndio waende kwa members wao. Kwa hivyo karibuni sana Isiolo na zingine na zingine, wote tutawakaribisha tukiwa viongozi. Mimi ni vice chair katika hii muungano.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kukuburudisha.